Sasa unanielewa?
Nimeshakuelewa tayari.
Maeneo haya wengi sana nimewauziauzia nyumba wengi sana.
Bwana.
Kuna jamaa mmoja yupo Dubai, yule mshikaji alinichekigi sijui ambapo alipata wapi. Mimi na watu wengi sana. Najua mimi dalali mkubwa sana, alafu kijana mdogo ambaye nauzia watu wengi nyumba, magari, pikipiki, baskeli, bajaji mpaka guta.
Ndio maana jamaa pia ambako kufanya makosa na kupiga simu ndugu yangu.
Ah.
Bwana, na imani napata nyumba nzuri.
Imeisha.
Ah.
Tuondoke. Sasa kwenye maisha unajua unapofanya kazi lazima uweke vitu. Unajua maisha sasa hivi bwana, nyumba za kupanga kupanga za kazi gani?
Ila bondeni huku hamna maji huku.
Huko hamna maji salama, mambo wasiwasi.
Hamna.
Na yaani kuna vijana wengi sana wanafanya kazi, unakuta mwingine mpaka anazeeka, ana chochote kile. Sijui anaelewa ndugu yangu. Sasa unakuta kama wewe sasa, umri wako wewe umepambana sana Marekani, sasa umerudi nyumbani. Hujafikia kupanga, alhamdulillah unafika kwa nyumba yako na wewe.
Nahitaji nyumba, nahitaji nyumba professional.
Umepata hela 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 yako ile.
Nyumba ambayo ina swimming pool ya kuogelea.
Simple. Ipo simple. Tena zipo mbele na nyuma.
Ah. Wasiala.
Kia Mungu twende. Alafu sasa Ndio good job, good night, goodbye.
Good job.
Na isitoshe unaona hapa, unaona hapo ndani.
Yaani
Hii nyumba hii kuna mshikaji anaitwa Ismail Juma Mohamed.
Ismail Juma Mohamed.
Yule jamaa ana undugu fulani na jamaa fulani kwa serikalini huko, unaona? Yule jamaa mimi nilimuuzia nyumba hii hapa.
Yaani wao nyumba mfano udalali.
Mimi mwenyewe watu wengi sana huku juu juu huku. Unaona?
Unaona? Usanike.
Afu hii nguo mzuri sana aliyovaa.
Hizi sisi watu kama hii. Kama hii jezi hii ya Manchester kutoka London Uingereza. Hii jezi ina thamani kama dola 5,000.
Ndio. Dola 5,000, hela nyingi sana, pata hela. Pata una hela.
Yaani tofauti huku na laino huku unaweza ukapata kwa yako. Yaani hela fulani hela.
Mimi zako nikishika hela kama hiyo, mimi hapa, mimi natumia mpaka nakufa ndugu yangu.
Ah, hela ndogo sana. Yaani ukisikia dola sio kwamba haba yaani dola 5,000 sasa ni hela ni chache sana.
Kama milioni 10 na kitu hivi.
Asante kwa sasa hiyo ni hela ya jezi kote huko.
Sawa.
Ila huku mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Elewa ndugu yangu.
Kwa mimi naimani kwamba tafanya yaani vitu vizuri.
Huu mtunda huu hapa.
Sasa mbona kama huko kama yaani kama shamba shamba hivi.
Sio shamba.
Maana huku kule ambako hivi hamna sana kabisa hivi.
Ah, basi ndugu yangu, wewe mimi unaona hapa?
Hamna.
Utakuwa unakula ndizi, sio utakuwa unatafuna miwa, vitu vingi, twende.
Ah, yaani hapa ni kwa nani?
Hapa. Kuna shida, elewa sikia. Mimi ndugu yangu wewe umepambana. Mimi nakwambia ndugu yangu umepambana. Sijui unanielewa. Umepambana. Yaani kijana wewe kumiliki nyumba na kukupeleka kwenye mjengo. Ah, ndugu yangu mangu mtu wa kipekee sana. Mtu wa kipekee.
Sasa ndugu yangu bwana. Mimi kusikiliza lakini mimi ile sielewi au tunaenda wapi?
Hapa. Hapa ni ndugu yangu tumeongea nini?
Ah, wewe nitakula
Wewe umerudi jana, si ndio? Umerudi jana ukafikia kwa bei kubwa pale, si ndio?
Ndio.
Vitu umeacha kwa bei kubwa. Nikamwambia ndugu yangu, kesho ngoja nikupeleke kwenye mjengo wako.
Mjengo wangu.
Ehe. Sasa mbona tunaenda kwenye mjengo wako?
Sasa mbona
Hii ni changamoto tu hizi, ni fence tu, hii ni fence. Na ndio hapa sio, nielewa ndugu yangu.
sasa
Na sasa kwenye msala mjengo wako na huo mjengo na kuonyesha ndugu yangu. Alhamdulillah umejipatia nyumba yako hii hapa ndugu yangu, umepambana sana. Sio kitu kidogo najua.
Ah, bwana. Kwa ndugu yangu bwana, nakwambia zile hela zote ambazo nilikuwa nakutumia kwamba Mungu amekujalia ndio hivi.
Ah, nyingi. Si unaona ndugu yangu, mashallah, nyumba umepata. Yaani jambo la kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe sasa wewe ni wewe sawa, yaani wewe ndio wewe mimi wewe. Hivi unajua mimi wakati nakaa huko
Sasa sikia ndugu yangu, hii shida ipo vipi? Mjengo umepata, si ndio? Mjengo umepata na cha kushukuru sio bure, kuna miwa, kuna midizi sijui hapa, kuna matunda yapo. Ah, mwembe hapa ndugu yangu, zikianza embe upate matunda. Cha kushukuru kwanza, kaa chini, mimi niingie hapa kakuchukua kinywaji, wewe ninge dukani kwa Mangi. Hapa unasikia? Duka liko karibu, kikona ona hapo, kona hapo juu ndo kuna duka. Kaa hapa, uchukue kinywaji. Pumzika. Sijui unanielewa. Kwanza kuchukua kinywaji. Nakuja, sawa? Nakuja kuweka mambo sawa. Jambo la kushukuru nakuja.
yaani sielewi kwa sababu yaani hela zangu zote ndio yaani, lakini tafanyaje sasa?
Yaani ya sawa. Kama cha Mungu hebu tu nikae hivyo hivyo, utafanyaje sasa? Nitakaa mwenyewe. Nitamtaka shamba boy aje lime lime, lakini una tena. Wewe vipi wewe? Wewe vipi tena? Nyumba za watu vipi?
Kuna ugeni kwani? Karibu bwana.
Wewe nani mgeni hapa? Yeye mimi mgeni wewe. Ah, nini?
Mbona nichanganya sana wewe?
Na uchanganya ndio mpango unapeleka wapi? Mfanye.
Kwanza kaa chini tuongee.
Nikaa chini vipi wewe unafanya nini kule?
Kwani si kwangu hapa? Wewe vipi?
Wana kwako?
Mbona nichanganya?
Hapo kwako?
Wewe unavuta bangi. Hebu kaa chini hapo.
Unaona?
Wewe unatokea wapi bwana? Wewe umetokea wapi kwani?
Oa. Mimi sikuelewi sasa hivi. Mimi sielewi. Kwani
Wewe umetokea wapi kwanza? Hebu kwanza nijibu, umetokea wapi?
unatoka vipi mimi unaona hii nyumba? Hii nyumba nimeuziwa na nyumba inanihusu sana. Unashangaa wewe unakuja kwamba imani unataka kunitapeli. Unaona mwenzako anataka kunitapeli, si ndio?
Umeuziwa na nani? Wewe umeuziwa na nani?
Kuna dali moja hivi mdogo mdogo tu hivi. Nimtumia toka nipo Marekani. Nimtumia hela nyingi sana.
Wewe udai unamjua?
Dali yani kuna
Na unamtumiaje hela mtu ambaye humjui?
wala
Eh?
kwa
Wewe bange.
kusema vipi msi kwa sababu mimi nyumba nishatoa hela yangu.
Sikia sasa nikwambie. Umeona hii nyumba? Hii nyumba ya ulisi. Yaani nipo mimi peke yangu yani. Mzazi wangu kafariki niachia mimi. Yaani mimi ndo mwenye nyumba hapo unaponiona. Kwa hiyo wewe unaposema umeuziwa hapo unanichanganya. Aliokuuzia nani kwa mkataba upi?
Unajua yenyewe sikia, msitaki kuja kwa mazoea. Ina maana kwamba yule aliondoka hapo mpote.
Wewe kuna sheria za jamani mpaka unauzia na nyumba, kuna mikataba, kuna maelewano. Sasa wewe unakuja unaniambia umeuziwa nyumba. Andazi ile. Sikia wewe. Sikia kijana. Sikia. Wewe nenda kwenu. Wewe kwenu wapi?
Mimi
Hapa soko. Kwenu wapi?
nakaa Marekani.
Marekani.
Eh. Umesikia ule mkubwa hapo?
Sasa wewe umeacha kununua viwanja Marekani unataka ununue huko. Sikia wewe, mimi naona wewe bangi. Unasikia? Kijana.
Wewe sikia.
Wewe ungeenda ulipo kamtafute udali wako afu njoo naye. Wewe hapa vipi?
Mimi ndio wapi hapa? Mimi ndio kwangu bwana. Mimi ndio wapi?
Kwako.
Mimi
Wewe kwako kwa mzamana nani? Wewe kwako vipi yani? Sikia, wewe unaona unapanda kichwani. Wewe mwenyewe shavu afu unaona unanipanda kichwani. Unaona? Sikia. Sikia. Wewe. Haya. Sikia nitakuonyesha. Nitakuonyesha uchi. Wewe vipi? Haya. Wewe vipi babu?
Basi isho amani. Memo. Sawa.
Wewe vipi babu? Ah, yaani watu wengine bwana. Sasa unauziwaje nyumba kama andazi? Ingizwa mjini. Ah. Nachanga wewe.
Sasa mimi nishaingiza mjini. Jamani, huyu achukua langu mwenye nyumba ni yaani maana masala kuna nyumba kuna mitandao hata haifai kabisa. Ni sasa hivi ukitaka kununua nyumba inabidi tu urudi mwenyewe mguu wako kwa mguu wako kama dalali, lakini ya masala kutuma hela haya ndio sasa mtu unamtumia mtu hela kiwanja au kujenga, unakuta mtu anajenga kujenga nyumba mbovu kabisa, unarudi unakuta nyumba milioni 800, unakuta nyumba milioni 2. Yaani inshallah Mungu atanilipa. Ila nashukuru sana wewe na mwenzako, Mungu atani kama kuna dhulumu malipo hapa duniani inshallah. Sawa.
Ya boss kafara, ya boss kafara, ya boss jarafa. Kafara, ya boss kafara, ya boss kafara, ya boss jarafa. Kafara, ya boss kafara, ya boss kafara.